Kama ilivyo kwa wachezaji soka duniani, inapofika suala la kutundika njumu ama kustaafu soka linakuwa ni suala la furaha kwa mchezaji husika, akiwa na kumbukumbu nyingi katika kucheza soka. Agrey Moris, beki wa kukumbukwa, amefikia kikomo kwa kuanza kustaafu kutocheza timu ya taifa, Taifa Stars. Kauli ya Agrey ni nadra sana kuisikia masikioni, lakini ndivyo hivyo. Beki huyu ambaye soka lake alianzia katika timu ndogo visiwani Zanzibar ya Siko ndiyo iliyotoa mwangaza wa maisha yake ya soka mpaka kufikia kustaafu. Agrey akiwa kijana anakumbuka mashindano aliyoanza kuyacheza ambayo yametoa mwelekeo wa soka lake ambayo ni ya juvenile.
Mpira mimi nilianzia katika klabu yangu utotoni huku Zanzibar inaitwa Siko. Nilianzia kwa kwetu kuna ligi za watoto inaitwa Juvenile, Junior na Central. Bahati nzuri timu yetu ilikuwepo mpaka daraja la tatu. Kwa hiyo nilipoanza nilibahatika kucheza junior, nikapandishwa Central moja kwa moja nikavuka mpaka daraja la tatu. Mwaka huo huo tulipandisha tukaenda daraja ya pili. Kutoka daraja ya pili ndo nikachaguliwa timu ya Kombaini ya Zanzibar. Tukacheza mashindano Mufindi yale, nakumbuka tulikuwa mabingwa. Tulianza kucheza kule tukafungwa moja, tukaja huku tukashinda 3-1. Sababu ilikuwa nyumbani na ugenini. Kombe la Muungano ilikuwa inafanyika kila mwaka. Lakini sasa hivi sidhani kama mashindano yapo. Na kutoka hapo tena tukaendelea na timu yangu, tukachaguliwa Kombaini tena. Tukacheza mashindano ya taifa ya vijana yale, kama nakumbuka ilikuwa 2003 Karume Boys. Tukabahatika pale kuchukua kombe timu ya Zanzibar. Tulipotoka pale tena mimi ndo nikachukuliwa mafunzo. Kipindi hicho alikuwa alotoa approach si alikuwa marehemu kocha Mshenga. Sababu bahati mbaya, Mungu amrehemu, amjalie makazi mema, alifariki, lakini alikuwa kashacha ile orodha wachezaji tulikuwa 7. Tukatoka pale tukasema mafunzo, nikacheza mafunzo kwa muda wa miaka 5. Nikaja zangu Azam. Tukirudi nyuma hapa kidogo, mwaka 2004 ndio nilipoanza kuchaguliwa timu ya taifa Zanzibar, nikaitumikia kwa muda wa miaka 10. Huku nacheza Zanzibar na huku nikabahatika kuchaguliwa timu ya taifa Tanzania nilipokuja bara, nikaitumikia kuanzia 2009 mpaka nimeamua sasa hivi kuretire. Nashukuru Mungu kwa hatua nilikuwa nimepiga mpaka sasa.
Soka la Agrey Moris lilianza kukua kiasi cha kuchaguliwa kucheza timu ya Zanzibar, wakati huo ikiitwa Kombaini ya Zanzibar, hiyo ikiwa mwaka 2012, pamoja na ushiriki katika mashindano maalum ambayo yalikuwa ya muungano ya Kombe la Mufindi.
Azamu kabla ya kwenda kwanza walikuja katika kipindi cha Dirisha Dogo 2008 walipopanda daraja, walipocheza Dirisha Dogo, walikuja nikaenda kule nikaongea nao tukashindana, nikarudi. Niliporudi sasa ligi ilipokuwa inaanza tena 2009 ndio walipokuja huku. Walikuja huku walikuwa wamemtuma, nakumbuka alikuwa kocha Kingi kunifuatilia mie, wakaja huku, nikaenda kule tukafanya maongezi tukakubaliana, ndio nilipoamua kusaini Azam.
Machi 2012, Agrey Moris alitajwa kama mchezaji bora wa mwaka huo.
Anajiweka vizuri Moris mkongwe, mzee wa his kazi, nahodha wa Azam FC.
Ziko nyingi tu nilikutana nazo, ila ndio hivyo tu, nyingine unafunika kombe, maisha yaendelee. Inabakia kwa mwenye siri yako, na kwa vijana watakuja utakuwa unawashauri tu. Mpira wetu una changamoto nyingi, ukikutana nazo inabidi unataka ukomae, ndio mchezaji unavyotakiwa kuhakikisha unazishinda malengo yako yanasogea.
Agrey Moris, Agrey Moris analeta matumaini kwa Azam. Agrey Moris anaweka kwenye kimia penalty ambayo imesababishwa na heka heka zile za kusaka kitu goli. Ilianzia hapa kosa ambalo lilipelekea penalty. Idi Seleman Nado aliingia kwenye box, lakini ndio penalty ambayo ameicheza Agrey Moris na kuweka mpira kwenye kimia. Amefanya jitihada nyingi sana Sheikh Abdallah Ali Walawa.
Mbali na hapo, Agrey Moris ambaye anastaafu kuichezea Taifa Stars akiwa na umri wa miaka 37, enzi zake za ujana aliweza kung'ara katika mashindano ya taifa ya vijana ya Karume Boys kabla ya kujiunga na timu ya mafunzo ya Zanzibar na baadaye timu ya Azam FC.
Timu ya taifa nadhani nishalitumikia taifa langu kipindi kirefu. Nadhani sasa ni muda wa kusema ni basi kupumzika kusha vijana. Ukiangalia sasa vijana wengi wanakuja na wanachipukia vizuri. Kama mimi nilivyoachiwa kijiti na kinakusi, na sisi imefika wakati sasa hivi tuachie wenzetu vijiti ambayo tuhakikisha taifa la songa mbele. Azamu, kwa upande wa Azamu nina mkataba bado, na mlango wangu kumalizia mkataba wangu, na nikimaliza nao nipumzike.